Habari, jina langu naitwa Zawia Shabani. Tunafuta zulia likiwa ndani. Zulia lako limechafuka, limepata madoa. Njia rahisi na kuelekeza ya kufuta zulia lako likiwa ndani bila shida kwa kutumia vinegar, sabuni ya maji na maji na kitambaa. Hatua ya kwanza, utachukua maji lita 1, utaweka kwenye chombo chako. Maji ya kawaida tu ya baridi. Baada ya hapo tutatia vinegar. Hapa kwenye vinegar tutatia vinegar vifuniko viwili. Hapa kwenye vinegar hii ni nzuri kwa kusafishia vitu vingi ukiachana na kutumia kwenye chakula. Mimi huwa natumia kuweka kwa ajili ya kusafishia vioo, kufutia vitu kama hivyo, zulia, kufutia sakafu. Kwa hiyo vinegar, white vinegar ndio ninayotumia zaidi. Ni nzuri. Ukishaweka vijiko vyako viwili vya vinegar, utaongeza kiasi fulani cha sabuni ambayo itaweza kutengeneza povu. Sabuni ya maji inakuwa nzuri zaidi kwa sababu mara nyingi sabuni ya unga ukitumia kwenye zulia, hata kama ni kidogo, kwa zulia ambalo ni zito, inafanya lile zulia lije litoe harufu. Kwa hiyo sabuni ya maji ni nzuri zaidi kwa sababu itasababisha zulia hata kama litapata sabuni ile kidogo lisije likatoa harufu. Kwa hiyo nitaweka sabuni yangu kiasi. Baada ya hapo nitaichanganya vinegar, maji na sabuni. Baada ya kuichanganya nitaiacha vinegar yangu kwa muda kama wa dakika, mchanganyiko wangu niseme, kwa muda kama dakika 5, kuhakikisha kwamba mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri kabisa. Baada ya dakika 5 nitatumia kitambaa changu safi kukilowesha kwenye ili hapa. Sasa zulia hatulimwagii maji, ila kitambaa ndio tunakilowesha na kuja kufuta tu. Mwanzo nilikuwa natumia nguvu nyingi kutumia kufuta kwa kutumia brush, sijui nini, maji mengi, inabidi zulia nilitoe nje au tu nikalioshe kabisa. Lakini sasa hivi natumia njia ambayo ni rahisi zaidi. Unafuta na hautumii nguvu nyingi. Vinegar ile inasaidia kusafisha kwa urahisi kabisa. Na nikukumbushe tu kwamba tunasafisha hivi kama tu unahisi bado zulia lako ambalo ni kubwa, kuna upande tu mdogo ambao umepata umechafuka. Kama unaona zulia lote ni chafu, inabidi ulitoe upeleke kama ni car wash au ulisafishe nje kwa maji mengi na sabuni nyingi. Ila kwa kama mtoto kama mwagia juisi sijui nini, ama tu vumbi kama kwenye weupe hivyo imekuwa imebadilisha rangi ya zulia, unaweza tukafuta kama hivi. Ni rahisi na wala hutumii nguvu nyingi wala maji mengi, na pia haitumii muda mrefu kukauka na wala zulia halivundi na kutoa harufu. Hapa ni hii weupe wa kwanza nimeshafuta, utaona tofauti yake na pale tayari kumeshang'aa. Kwa hiyo nitaendelea sasa kufuta ule mstari mwingine mweupe na sehemu ambazo zinazunguka hapo. Zulia langu nimeliosha kama mwezi toka nimeliosha, ile kuosha kwa maji mengi. Kwa hiyo nimeona kwamba bado mapema kwenda kuliosha tena. Kwa hiyo kama kuna sehemu hizi ambazo zimepata vumbi kidogo, nimeamua kuzisafisha kwa staili hii. Huwa nafanya hata kwa mara moja kwa wiki, kwa sababu sina mtoto mdogo sana ambaye anaweza kuchafua mara kwa mara. Tunakuwa tunajielewa tuliopo niseme. Kwa hiyo halichafuki sana mara kwa mara. Kama unavyoona kitu kinang'aa kabisa. Weupe ule umekuwa unaelekea kung'aa kabisa. Yaani ni kazi ya dakika chache tu, haizidi dakika 5 na umeshamaliza. Kama umependa content hii, tafadhali like, na pia kama huja subscribe bado subscribe kuonyesha appreciation ya video zangu, nitafurahi sana. Na ukipenda kuangalia video zingine, endelea kuweka notification kwenye simu yako ili ninapotoa video mpya uweze kuziona. Na imani hii video kuna mtu imemsaidia, na kama una kitu chochote cha kuongezea unaweza ka comment hapo chini kusaidia na wengine. Hapa kidogo kuna sehemu nilitaka kuonyesha kwamba hata pembeni pia ambapo kunachafuka kwa urahisi, hapa kulikuwa kuna vumbi, unaweza kubafuta tu kwa kutumia maji ya vinegar. Kina mama, msisahau kuwa na vinegar nyumbani kwenu, ni kitu ambacho kinasaidia sana. Hapa ndo zulia langu jinsi lilivyokuwa kabla sijalisafisha, na hapa ni baada ya kulisafisha, limekuwa sasa liko sawa sawa. Unaweza ukaona kwamba tumemaliza. Kwa video nyingi zaidi kutoka kwangu, endelea kubaki na sisi kusubscribe, kwa sababu nitakuwa naletea video nyingi mara 2 kwa wiki sasa hivi hadi mara 3. Kwa hiyo hopefully utaendelea kuwa na mimi kwenye video zangu zingine. Na zulia letu linang'aa, na hata kama kuna harufu harufu pia zina katika.